Yes, sorry. Karibuni tena kwenye beze stori zetu hasa hapa hivi Amaica Media. Yeah man, we are coming from Kakamega. Kakamega we love so 88.4 FM, hiyo ndio frequency za radio yetu. Wananiita One Rootsman. Kipindi ni Story za Roots. Ya mukuletea tu narration twangu hapa tudogo 1212 based mostly na true story. Bado sijaanza ma fiction. Nikianza ma fiction ndakushow kuna kutungia fiction, lakini saizi bado ni story ambazo zina gwanzo gwanzo, story ambazo zina relate sana sana na mali tunakaa kwa hii world yetu. Si story za kutoka space. Pia za space zikiwa ndakuja siku moja nikuletee za space. Juu ziko kwa historia, kuna story zenye jamaa wametuambia wameenda hadi kwa space wakapiga piga mapicha. Zingine ni story tu, zingine tutacome kuzichambua one day. Massive and crew, welcome, welcome mazee. Tena kumeanza kurise ngori ya mastude ku strike. Mastude ku strike na kustrike ile ngori sana, lakini kwa hizi ngori zimefanyika Taita kumekuwa na Embu, sana sana Taita Taveta. Taita Taveta kama shule ine, Kenyatta, kuna Masere, kuna Shamba Hills, kuna shule kama ine zote Taita Taveta zimeenda on strike. Na moja hadi kuna wanafunzi walikuwa injured. Ingine hakuna, wameharibu vitu sana, kuna wenye wameharibu vitu sana, lakini sasa strike yenye kidogo ilikamika bamba ni ya State House Girls Nairobi. Au shule ilinotice tu ya kwamba mayouth wanasema wataki hii, hawataki hii. Shule ikawaita ikawaambia, sasa tunaomba tu muende nyumbani kidogo tutengeneze hizo vitu mmesema. Naona hiyo ndio communication inafaa ikue kabla huyu mwanafunzi ashike nini kibiriti na kuchoma shule, lazima hiyo sauti yake alikuwa asha echo out. Na walimu hawakuitake it for right cause, walichukulia tu hao wanapiga tu mdomo wanaishia. You see, like the State House Girls walikuwa wana complain of sanitation in their school, wanasema wanaishi kwa hali ambao mazingira yao ni chafu. Hawajalilia basi ama Prince must go. Kwanza wanalilia mazingira wanakaa ndani ni chafu, hygiene iko chini. Alafu kitu kingine wanasema vitu ambavyo wanafunzwa haviambatani na kenye idara ya elimu nchini Kenya inafaa kuweka kwa, yani haiko kwenye curriculum in short. Vitu ambao wale watoto wanafunzwa haziko kwenye curriculum ya Ministry of Education. So wale watu wanasema hizo vitu si hatutaki kufundishwa, hasa tunajua ni vitu gani wanafunzwa ambazo haziko kwa curriculum. Wamekataa hizo na wanasema hygiene yao iko chini sana. In State House Girls, State House Girls iko State House. Hiyo ndio shule ya kwanza Orezo anaonaga seme akiwa hizo maeria zake ni girls school. So wakati shule board ilisikia kilio cha wanafunzi, the board ilikutana pamoja na wakasema pana, lazima turekebishe vitu hao watoto wanataka. Na kwa sababu wale watoto walikuwa wanaongea na tone ya hasira, pia board ikaamua ya kwamba let's call the parents tuambia kwamba watoto waende nyumbani kadri ya muda kidogo hivi ili turekebishe vitu fulani fulani fulani. Hiyo ni good way to go. Hiyo ni good way to go. Shule inaweza onekana ya kwamba ati they are soft, ni wanyonge, hawawezi handle hawa watoto virough, lakini that is the rough way to go. Hiyo ndio rough way wamedo. Juu saa zingine ku encounter fire, kuna means mingi, si lazima utumie fire, si lazima, kuna time unatumia maji.
Hata tu matawi, you slash the bush in front. Sasa kikam moto haiwezi fanya nini? Haiwezi go on, sababu inakuja napata ya kwamba hapa ni no go zone. There's so many ways tunaweza tackle fire. So kama the school board ya State House Girls walicheki wakaona hawa watoi tukijaribu kuweka kwa rampage ndio atago wild kutushinda. Then kitu ya pili, hakuna mtu tetea mwalimu, itakuwa tu nyi walimu mko mnajua kenye wao watoto wanalilia ni kitu important, ni important sana, ni important sana. Hygiene, hygiene. Nakwambia hawajataka basi mpya. Unaona, wanasema mpaka ile food wanakula si fiti. Na nikianza sinema nimekuambia kwamba kumekuwa na msururu wa nini wa mastrike Embu, kumekuwa na ngori sana kule Taita Taveta. Kabla wanafunzi wa strike wanakuwaga wame echo out their voice, na a simple thing can lead to strike. Very simple thing. For example, mi nikiwa high school, we did a lot of strikes. Tulikuwa na mastrike kibao, kuna ile ilikuwa mpaka sasa ndio shule ikasikia wakati. So tulikuwa kitu kama form 3 hapa ama form 2, kulikuwa na World Cup, a game between Ghana versus Brazil. Hii ni game kila mtu alikuwa anataka kuwatch, hata walimu wenyewe wametoka mastafo wameenda kuwatch hizo game kwa madini zao, alafu na sisi wanataka tuwe classroom. Nadhani ni game ilikuja mwendo wa saa 8. Zilikuwa zile game zilikuwa zinachezwa Korea ama wapi? Si Korea, Germany. Ilikuja mwendo wa saa 8. Sasa na hiyo mwendo tunafaa tukue classes. Saa kidogo tu karibu watu walete noma, lakini mwalimu akareact haraka haraka, tukawatch game tukarudi daro. Saa zingine mwalimu kusikia Kenya watoto wanataka ita save situation ya kuona shule zikibaniwa, ita save situation ya wanafunzi kuumiza wanafunzi wenzao. Na saa zile strike organizwa shule, watu ambao wanakuanga kwa risk sana ni ma head boy, ma head girls, DHPs au these captains, mapiri hawa wanakuanga kwa risk sana, sababu hao ndio walimu wamekuwa wakitumia kwa kucontrol hawa wenzao. Hao ndio wamekuwa watu wanganani, wale ma overseer wao wengine, ma foreman. Sasa zile watu hii wanaenda kwa strike, hata kama wana strike ya shule au wanafunzi wengine huwa wanakuanga kwa risk, sababu wanaitwa wasaliti, hao ndio maspy, wanaitwanga majina kama hayo. Ni vyema wakati shule inapo notice ya kwamba hawa wanaenda kustrike, hawa wana complain, let them react, si kwa kwanza kupunish hawa watoi. Hata kwa free kwanza kwenda home ni fiti sana, juu mtoi anaenda kurefresh mind. Mzazi adeal na yeye kidogo, kwa hiyo hata ni 1 week ama 2 weeks, mzazi tena deal na yeye, mzazi amuulize mbona mlikuwa hata mnataka kustrike. Advice ya mzazi hata inaweza ingia. Lakini sasa zile mnawakatalia kwa shule ati mnataka kuweka CV ya shule ionekane ya kwamba nyinyi hamjawahi strike, nyinyi mko perfect, hapo ndio kana waramba. Na this hawa wanafunzi hawananga cha kulose. I remember there's a song we used to sing, hamua hasara mzazi atalipa. They don't have anything to lose. Ni watoto wa mama zao na baba zao. Like in Taveta kuna shule, si Kenyatta, Kenyatta ni kama wa kuharibu vitu. Mwasere Girls, each student anafaa kureport back na 10K. 10K. Lakini kumbuka saa ya strike ni banga, hamua hasara mzazi atalipa. Sasa hata mwingine anasomeshwa na nini, na organization ya kusaidia watoi. Saa zingine hata mwingine anasomeshwa na anko yake tu, mwingine ni brother yake, ana sacrifice.
Mwingine hata ni mpango wa kando ya mama yake ndiye anamsomesha, lakini sasa zile ako pale kwa shule, hiyo kitu mtoka kabisa, na anajua kwamba yeye hasara yote anayoleta mzazi atalipa. Walimu ninyi ndio wazazi wa kwanza. Wanafunzi wengine kwa mashule zingine ni watoto wenyu. You know how to handle watoto darasani. Same time wewe ni mzazi unajua kuhandle mtoto nyumbani. Mko nao pale kwa mashule ya mabweni hapa boarding section, mumeanza kuona ya kwamba character ya hao watoto they are tired of one thing, they are tired of this thing. Maybe hata wana exaggerate, wanataka vitu amba I make sense. Tuzitackle mapema kabla hao watoi wajakuwa maarsonist, kabla hajakuwa arsonist. Juu anaenda up kuharibu future yake, sababu mwalimu wewe ulimkatalia tu, yani movement ya State House Girls mimi ni bamba sana. Sawa, tumekubali kurekebisha vitu zirudi kwa order, lakini tukiwa tunarekebisha tunaomba kwanza muende nyumbani. Na wanapigia wale wazazi wanawaambia kwamba njooni mchukue watoto wenyu kidogo, wamelalamika kuhusu hii hii na hii, na tunafaa turekebishe. Ni movement poa sana, lakini mungoje mpaka watoto wapange strike, mpaka uende wanunue mafuta. Nakumbuka shule yenye hiyo shule haina petrol station, wanatoa wapi petrol? Na sasa hiyo mmepiga mabati kwa round, wametoa wapi petrol? Wapi? Ni sababu kilio chao hamkukisikia. Na saa zile hiyo kilio inazidi kuwa high, wanapata powers. Au watu wa nduthi wanawafanyia connection. Vijana wenyewe wana sneak. Hiyo shule wewe unaweza dhani umeweka mabati kila area, kuna mabati yenye wanajua venye inafunguka, wewe utawahi jua. Na hiyo mabati imekuwa ikifunguka hata for 5 years, wanajua hiyo ndio East Gate, hadi wameiname, but wewe mwalimu mkuu na mawatchman hamwezi jua. Hata shule zingine ni hao hao mawatchmen wanatumika, una wanafunzi wanapewa do na walimu pia ku underrate hao wanafunzi, msema hao ni cowards. Like my school again, there is a time again sasa tukiwa form 4, shule zimeenda on strike, shule kibao, like the thing in Taveta ili happen time yangu nikiwa fourth. Shule zimego on rampage strike, imeenda strike hadi shule ya madem yenye tunajuanga walikuwa maholi juu, walikuwa ni masista ni makatho, hawaezi strike. Na kwambia waliamka siku moja hivi, yani sisi tuliamka siku moja nasikia haya, unajua jana wakina nani nani walinyoa mpaka prince wao. What? Walimshave. Ati juu ya nini? Ati prince alikuwa amecommand hiyo day kila mtu asheviwe. Hawataki kuona nini? Mdemu amesuka nywele, ngori blanda. Sasa mademu akadunini? Sasa ilikuwa ni saa tu au mademu akaenda enter. Sasa huyo prince hiyo kujanga pia enter ku dance dance nao mademu. Una get? Ha, sasa hii saa tu si alikuwa amecommand kwa parade Friday ya kwamba hataki kuona mtu na nywele by Saturday saa 7 mchana. Sema makosa. Na wale madem tulikuwa tunawasifia sana juu nearby school they were the only girls ungepata wamesuka nywele, ameweka afro poa neat. Una get, they were the only girls school. Sasa prince wao amewaambia kwamba kesho by saa 7 mnafaa kushave nywele. Haya, ikifika saa 7 kuna wale hajashave, kuna wale walikuwa gwameti. So huu prince alikuwa na move, akikupatia bado na afro yako anakuita, anaipiga siza, hwacha hwacha hwacha, anaipiga AKX. So imagine kiafro kyako mresh, ulitoka mtaani umekipiga kal moja kali, yani daily umeibebea mafuta sijui gani na gani. We, imepigwa msumeno, wu, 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 wu. Anakupata tulisuka zinakatwa na hapa chini, yani zinaanguka ni kama sasa mademu ameliayo mchana yote, alafu wameenda enta jioni kutoa stress.
Alafu huyu madam anakuja yeye pia kudance, ati anguka nayo, anguka nayo. Wanafunzi walianguka na yeye na wakamnyoa pia hiyo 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 so masaa magizani, na hiyo time wakago wild, vunja dirisha, vunja, pita na mlango, pita na ukuta, kiti. Naona sababu ya makosa ndogo tu. Ongelesha hawa madota, waambie basi mi sitaki hii style ya nywele, na mkifunga wapatie hata time, wapee time, ongea mpaka na wazazi, juu kuna wengine ni wazazi wao wataki watoto wanyolewe. Kama wangu mimi, mkimnyoa ni kesi shule. Lazima tujadiliane, lazima tujadiliane. Sasa na mtoto mwingine pia hiyo nywele ameipreserve, unapiga tu makasi, haifai hivyo. Haifai instigate anger kwa youth. Let her or him know he is on the wrong side, not by you making her or him akae sheepish, akae mjinga, akae fala mbele ya beste zake, akae kondoo mwitu, ati jueni prinsi zi. Watoto pia wako na hasira, ni human beings. Biblia inasema vizuri ya kwamba nyinyi watoto heshimu ni nini wazazi wenyu ili mpate miaka mingi na heri duniani. Haiishi hapo, inaendelea ikisema ya kwamba nanyi wazazi chungeni msije mkakasirisha wana wenyu, mkawafanya walete viburi. Msikuwe mnaisomea tu mnaacha ati watoto heshimu. Hapana, ni two ways, ni two ways. The other side of the coin is still a coin, this side is still a coin. So usiangalie tu simba peke yake useme hii ndio pesa. Ukigeuza hii bado hii ni alama ya mzee Moi, hiyo bado ni pesa. So respect itoke kwa walimu iende kwa wanafunzi, respect itoke kwa wanafunzi iende kwa walimu, period. Si ati tubao kwa walimu na makosa yangu kidogo mwalimu anataka kuniaibisha kwa parade. Wengi wetu tumepigwa kwa maparade, wengi wetu mnaitwa kwa classroom, mwalimu ana make it inakuwa worse. Ni walimu wenyewe who build anger kwa watoi. Like kuna primo juzi imestrike. Primo ina strike ya kwamba bana primo ku strike ni ngori sana. The last primary yenye ili strike ni ile yenye walikuwa wanalia kuna mtu anachukua shamba yao kule Nairobi, you can remember, wakita nani mwizi, you can remember that primary. Like juzi kuna ingine na strike ya kwamba mwalimu mkuu anasquander do za trip za kila kitu hadi za textbook, watoto hawana vitabu daro. Yaani vitabu zikikuja kwa hii shule zina lost. Zina lost. Kumbe mwalimu, kuna hizi ma private school ambazo hazipati vitabu kutoka kwa serikali, zinakuja kwa hizi shule za gava. Shule za gava ndio huwa zinapata vitabu za syllabus. Sasa hizi tu private school twingine hatuna vitabu, na kameanza hapo tu kando hii shule yetu hii. Sasa huyu prince anachukua hizi vitabu, huyu headmaster anachukua hizi vitabu anauzia hii shule ingine, like half of the books. Sasa hii daro yenye serikali imejua kwamba hii shule iko na wanafunzi kama 72 ama seme tu 70, na wameleta vitabu 70, na sasa vitabu 35 zote zimechukuliwa zimeenda kwa shule ingine without the knowledge ya wanafunzi. Sasa wanafunzi wanajua tu ya kwamba serikali imewapatia vitabu chache, alafu wakienda sports kwa hiyo shule nyingine hiyo wanapata vitabu vyao na rubber stamp yao kwa hiyo shule, na si kitabu moja ndio hao wanatumia. Hapo ndio ule mzee alikuwa anaitwa Leonard Mambo angeuliza, je, ni ungwana kweli? Vitabu vyetu viko shule ingine, na wale wanajiita private, hao wazazi wao wanalipa pesa mingi sana. Wao wanajiona kwamba walimu wao wako better kwa kufunza, hao wanaona wako wachache kwa darasa, watakram, watashika, watalearn vizuri, na wengine ambao wamerundikana kwa class, wenye sasa serikali na have kuwakumbuka tena, bado vitabu vyao vimechukuliwa Zinapelekewa hizi private school, just a nearby private school. Alafu watoto wa hii shule wakienda sports hiyo shule, wakikutana wanapata vitabu vyao darasani, ama wanapokutana huko nyumbani unapata mimi naona kitabu ya shule yangu bana, na mwenye ako nayo na shule ingine, na anasema hii amepewa na mwalimu, na zote ziko na hiyo rubber stamp. Wale watoto walishika mori, waliandamana na vile Kenya ni nchi ya maandamano, next utasikia hata watu wa PP1 na PP2 wataandamana. Oh, tunalala sana, utasikia hiyo. Lakini fiti walimu kurudi back kwa ile control ya wanafunzi ya kwamba tunaelewa. Alafu wanafunzi wa saizi si kama sisi wenye mlikuwa mnatembea songa huku na tunasonga. Huyu anataka umwambie kwa nini asonge huku, si makosa yake, ni ile era amezaliwa ndani, si era ya kumwambia tu kuenda hivi ati meet me in the staff room. Huyu anakupiga mangumi kwa class. Huyu vurugu challenge inaorganiziwa pale mapema, na wanafunzi wanafurahi sana kuona mwalimu akipigwa, sababu hakuna hiyo communication, good communication. Mwalimu ashajifanya tu yeye ni kachero fulani, mwalimu amekuwa yeye na mwanafunzi yeye ashajifanya rebel fulani, akiona mwalimu ni shi, hakuna. Ukiona mwalimu huwezi simama. So move ya State House Girls kutoa wale wanafunzi na kuacha waende nyumbani, kwangu it was a good move, sababu hata wanafunzi wakitoka home wanakuja mind iko refreshed. Hao wenye walikuwa wanaona sanitation watakuja wapate sanitation pale kumetengenezwa, loo zao ziko fiti, sanitary pads na ziko available, vitu kama hizo ndio wale watoto walikuwa wanastrikia. Wakule nini Taveta na Embu, walimu walingoja mpaka wanafunzi wakachoma. Wanafunzi wamechoma mabweni, wanafunzi wamechoma mabasi, wanafunzi wamechoma madarasa, hadi wengine wanafunzi wenzao wameumia kwa hiyo hiyo vurugu. So si support ati wanafunzi wa go on kuchoma tu mashule. Kenya na advocate for good communication between the students and the teachers. Nyinyi wote mko kwa ground moja, hakuna mkubwa. Nyinyi wote mko kwa fence, wote mmefungiwa, wote you are locked with time, you operate with time, one needs the other. We mwalimu hata ujiringaje, hautalipwa bila wanafunzi. Na huyu mwanafunzi hata ajiringaje, mbona mzazi wake hakumfunza ndiye akwekwe shule? So you need each other. Mwanafunzi anahitaji mwalimu na mwalimu anahitaji mwanafunzi. Juu utafunza nani? Umeenda shule ukasomea ualimu na ukasomea ualimu ukaandikwa kazi, na sasa kama kuna watu wa kufunza utalipwaje? Umeandikwa kazi ukadipotiwa Amaica Secondary School, sababu serikali imeona pale kuna wanafunzi already na they are contributing in something, ndio wameku employ pale. So ukifika pale, si ati wewe ndio uko na God's knowledge. No, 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 no. Umetoka ni TTC, Teachers Training College, ama hata uni. Kumekuwa na walimu kama wewe mpaka kina mwalimu Daniel Toroitich arap Moi mpaka akakuwa president wa nchi. So ni fiti unakuja una handle hawa watoi vi professional. Na sijui kama kule kwa training ya walimu pia kuna kuanga na training ya kuhandle watoi, ama unasemanga tu ni mathematics, ni mathematics. Sijui sababu zile kwa mwalimu, lakini ile inafaa ikuwe na training ya kuhandle wanafunzi, ya kustudy wanafunzi, behavior za wanafunzi. Mnaangalia tu hawa hawako poa, tusiweke force, to tighten vitu sasa. Yani, you know when they are now lazy, unasema let's tighten things, yeah? You know when they are lazy, unasema hapa sasa tuweke gear. Ni fiti hivyo, lakini sasa isikuwe ni kama ni war ya walimu na wanafunzi, haitaisha na hapa tutaendelea kiinchi, sababu we need to tutoke kule shule na knowledge, ndio tukikuja hata tukipewa platform kama hii tuko na kitu ya kuongelea, maana juu umekuwa na walimu na wamekuwa na wewe karibu. Hiyo hasama ya walimu na wanafunzi itoke, na walimu wanafaa train kitu Kutoka training na watoto wafunzwe na wazazi wao kutoka nyumbani. Makanisa pia zichangie kuleta ile unity. Mtoto akienda shule akiwa akijua kwamba mwalimu ni mtu wa maana, naye mwalimu saa zile anaingia shule anajua, oh, mtoto wa nursery ndiye ananifanya nikuwe kwa hii shule, bila yeye singekuwa nimepewa job. Bila katoto kanajikunia ka nursery haungekuwa umepewa job. So unafuna ka treat vipoa, hata anafeel I want to be a teacher, I want to be one. Lakini sasa nikikuuliza, kuna mwalimu nakumbuka tu kwa kuwa alikuchukia bure tu. Why? Nao ndio walimu wanafanya watoto wanago kwa hizi strikes. Kama Taita Taveta, hizo strike zao zilikuwa ngori sana. Ni same month tu yenye pia State House Girls wanaandago yao, lakini for the sake of State House Girls mimi nanibamba juu wazazi wanakujia watoto, si ati na mabarua ati mtoto asirudi, ati mtoto arudi wanaambiwa kwamba watoto wenyewe wamecomplain vitu mbili tatu, na sisi kama board tumeziangalia na tukasema ni lazima tuzirekebishe ndio wakuje. That is the way to go. Tusingoje mpaka waanze kuchoma shule. Tusingoje hiyo time. Tunawaread. Tabia ni kama mimba yenyewe inakaa mtu, una read kenye watoto wanataka. Mmesikia mko na suggestion box. Tell them what do you want? Ni nini hamtaki? Wanasema. Mnakaa chini kama board, hapa wana exaggerate, hapa iko sawa. Cheki, tungependa yani tubonge tu. Kubonga itasaidia. Isikuwe ni kama kuna police station ndani ya shule. Wanafunzi wakue rada, wawekwe kwa timetable, ndio unafaa kuwe on time, lakini kuwe na good communication ya walimu na wanafunzi. Yaman, kwa leo ndaachia hapo hivyo, nikisupport motion ya kwamba wanafunzi na walimu tukuje kwa kitu kimoja wakati tunapokuwa na difficulties kwa shule zetu, to reason it out, to reason out, na from there solution kupatikana ni easy kuliko to force things, to force hao wanafunzi ambao wame raise voice tuwachuje kwa shule alafu tukose kuimplement the thing. Kwanza wenye wame raise voice au wenye wame raise voice wakasema hii chakula ni mbaya, au wanafaa kwanza wanatreatiwa special juu they have spoken their mind, they are not hypocrite. Na waulizwe basi tufanye nini, na nyinyi mtaongeza kafi ama hapo tu. Naitwa One Rootsman kutoka Amaica Radio, Amaica Media, Amaica TV, Amaica Entertainment, na hapa niko na the man Fortune MJ the cameraman, big up Chris the director, not forgetting Nelson, our humble manager. Big up HR binti fundi wa mitambo anakuanga Mr. Trevor, alafu na management yetu ya kutoka juu, wale wana make sure kwamba tunadunga vitu kali kama hizi. Nasema big up. Na kwa mafans wetu ambao wamekuwa wakitutazama since time ile tulianza tukiwa tu ni online, sasa nakwambia tuko kwenye 88.4 FM Amaica Radio. Don't forget to follow up on our social media handles. Yeah man, you go kwenye TikTok, Facebook, Instagram, kwenye X, not forgetting YouTube, una get content zetu fiti sana. Apart from stories za Rootsy, kuna tu vibe, kuna Choni Walker aki walk walk pale unamcheki, kuna manya za Kiluya, Wolipa Wolipa, Amaika Megaribi, ziko kibao sana. Unaweza choose one ikakubamba. Na kama ni mse unapenda soka, still tuko na kumbukumbu za last year, zile zilikuwa za high school, unaweza ziwatch na bado za this year zitakuwa zinakama. Don't forget our road show inakam. So hapo pali uko, kaa ready kuvaa jezi kama hii yangu, kaa ready na letizi t-shirt hapo hapo pali uko. Sawa, big up.